Uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa, na moja kwa moja kuna moja kati ya habari ambayo leo nimeamua kukuletea mwanafamilia wa HNT Media aweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba kikosi cha Young Africans kwa sasa kiko na maandalizi kwa ajili ya kuwavaa TP Mazembe ambayo wanategemewa kushuka dimbani siku ya Jumamosi katika majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika kuisaka hatua ya robo fainali, ambapo Young Africans ana kibarua cha kuwakaribisha TP Mazembe katika mchezo huo. Ikumbuke kwamba Young Africans anashuka dimbani katika mchezo huo akiwa na kumbukumbu mbaya za kupoteza michezo miwili katika raundi ya kwanza. Katika zile mechi tatu za raundi ya kwanza, Young Africans amepoteza mechi mbili akitoa draw na TP Mazembe ambao wanategemea kurudiana siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, siku ya Jumamosi. Bana, kuna moja kati ya taarifa nyingi ambazo kwa sasa zinaendelea na hamasa nyingi zikiendelea kufanywa na klabu ya Young Africans kuelekea mchezo huu ambao Young Africans wameonekana kama kutaka vile. Kwa namna yoyote, Young Africans kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, aliweza kusema kwa shabiki yeyote wa Young Africans afanye kitu chochote kwa ajili ya kuipa ushindi Young Africans. Kama mtu anasali asali, kama mtu anaamka usiku wa manane kuswali kwa ajili ya Young Africans, basi afanye hivyo kwa ajili ya ushindi wa klabu ya Young Africans. Si hivyo tu, hamasa nyingi zimefanywa na mastaa tofauti tofauti na mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea kwa mchezo huu, lakini slogan ya gusa achia twende kwao ndo kitu ambacho sio kigeni hapa mjini, labda kwa wageni wa jiji ndo wanaweza kikawa ni kitu kigeni kwao. Moja kati ya mazoezi magumu ambao Young Africans wanayafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, leo tumeamua kuwatembelea na kujua ni jinsi gani ambavyo Young Africans wanajiandaa katika mchezo huu. Ni kweli tumejitazamia kwamba mazoezi ya klabu ya Young Africans ni magumu sana, lakini za kikachero za ndani kabisa zinasema kwamba klabu ya TP Englebert Mazembe waliweza kufika toka wiki iliyoisha katika ardhi ya Tanzania katika kuyasoma mazingira na majira ya hapa Tanzania. Ina maana kwamba wachezaji walioshuka leo ni kama nusu ya wachezaji wa TP Mazembe wameshakwisha kutua tayari katika nchi ya Tanzania, lakini hizo ni za kikachelo, hatunazo uhakika sana kwa sababu ni issue za chini ya carpet. Bana, moja kati ya vitu ambavyo leo nimeweza kukuletea ni kuhusiana na hamasa ambazo zinafanywa na wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na viongozi pia, wakiwemo aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo, tunamzungumzia Haji Salm Manara, Haji Sunday Manara, ambaye pia ameweza kwenda katika vyombo vya habari tofauti tofauti akijaribu kuongeza hamasa katika kuhakikisha kwamba mechi hii hapa ya Young Africans wanaibuka na ushindi katika mechi hii. Ikumbuke kwamba mechi hii ni ya muhimu sana kwa upande wa Young Africans kuzipata pointi tatu, kwa sababu kwamba zile pointi tatu ambazo atazipata atakuwa amejijumlishia jumla ya pointi 4 ambazo zitamfanya atoke katika nafasi ya mwisho katika msimamo kwenye group lake, na atapanda mpaka nafasi ya tatu ambapo atahitaji apate alama zingine 6 kuhakikisha kwamba anapata alama 10 ili kujiweka katika wakati mzuri wa kutinga katika hatua ya robo fainali. Na hayo majabu yote ameachiwa kuyafanya ni Salamovic, head coach wa klabu ya Young Africans, ndo mwenye majukumu ya kuhakikisha anawafurahisha wananchi katika siku hizi za mwanzo wa mwaka, kama ilivyokuwa kwa kipindi ambacho mwisho wa mwaka 2024 Young Africans walivyokuwa wanacheza mechi tano na kujikusanyia mabao 18 katika mechi tano ambazo wamecheza mechi za NBC Premier League. Sasa ni nini tunakitazama kwa upande wa klabu bingwa bara Afrika, hasa ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF kuvitaka vilabu ambavyo vinashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika kuhakikisha kwamba wanaotumia muda huu ambapo dirisha la usajili limefunguliwa, wautumie muda huu vizuri kwa kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kwa kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba wanavijenga vikosi vyao. Na moja kati ya kanuni ambazo zimetolewa na CAF ni kwamba timu haitakiwi isajili mchezaji ambaye ameshakwisha kucheza hatua yoyote, ikiwa ni hatua ya awali katika kombe la shirikisho barani Afrika na hatua ya mtoano kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika au shirikisho, basi mchezaji huyu akisajiliwa na timu yoyote ile hataruhusiwa kucheza. Lakini kwa mchezaji ambaye hajacheza kabisa haya mashindano kwa mwaka 24-25, basi mchezaji huyu anaruhusiwa kuongeza nguvu katika vilabu ambavyo vinashiriki katika michuano hii. Moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wa klabu ya Young Africans tayari tumeshaona kwamba wameshashusha vyuma viwili ambavyo tayari vimeshakwisha kukamilishiwa madiri yao. Moja kati ya taarifa muhimu sana ambayo nimeshakwisha kukuandalia wewe mwanafamilia wa HNT Media. Nikukumbusha tu kwamba kitu kimoja, kama ndo unajiunga nasi basi hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila siku, na kama ndo huja subscribe basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tunakuletea kila siku. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Iruhusu kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia wa HNT Media na usipitwe na kitu chochote. Utapata notification katika simu yako ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakachokifanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatazama update hizi kwa kujidai kabisa, kwa sababu chimbo la michezo lililobaki ni HNT Media ambalo linakuletea habari za uhakika kabisa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba za ndani kabisa zinatueleza kwamba tayari madili ya wachezaji wawili Jonathan Ikangalombo tayari limeshakwisha kukamilika, na wiki ijayo mchezaji huyu atakuwepo katika nchi ya Tanzania katika kuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, na utambulisho wake utafanyika nafikiri wiki ijayo. Taarifa na exclusive ya mchezaji huyu tayari ipo. Cha kufanya wewe ni kuendelea kuwa pamoja nasi ili uweze kuelewa ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo inakutaka wewe uje katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuisapoti na kuhakikisha kwamba wanajinyakulia pointi zao tatu muhimu katika mchezo huu ambao mnasubiriwa kwa hamu sana kwa upande wa klabu ya Young Africans. Bana, kwa langu jina naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii hakikisha kwamba unatupata kupitia Instagram kwa jina la TikTok Plus. Hapo utapata habari za michezo na kuhusiana na tetesi zote za sajili hapo hapo.